Alaikum wanafunzi, ni tumaini langu mbuheri wa afya na wazima wenye siha. Jina langu ni Bwana Emmanuel kama wanavyopenda kuniita wengi, na siku ya leo nimeamua kwamba nikapate kukiandaa kipindi kifupi hivi cha ngeli. Tunajua kwamba asiyejua ngeli na basi hajui Kiswahili. Basi ngeli ni nini? Hilo ndilo swali la kwanza ambalo unastahili kujiuliza. Kwa hivyo kama nilivyowasilisha, utapata kwamba kutambua ngeli ni makundi ya majina ya Kiswahili kulingana na upatanisho wa kisarufi. Majina ya Kiswahili huwa na sifa mbalimbali na ndiyo maana huwekwa katika makundi yanayoitwa ngeli. Basi zifuatazo ndizo ngeli za Kiswahili. Moja, tuna ngeli ya awa. Ngeli ya pili tuna ngeli ya kivi. Ngeli ya tatu ni ngeli ya lia. Ngeli ya nne ni ngeli ya yaya. Ngeli ya tano ni ngeli ya uya. Ngeli ya sita kama unavyoona ni ngeli ya uu. Kisha tuna ngeli ya saba, ngeli ni ui. Ngeli ya nane ni uzi. Kisha ngeli ya tisa tuna ngeli ya ii. Ngeli ya 11 tuna ngeli ya kuku na ngeli ya mwisho ni ngeli ya pakumu. Kwa hivyo hayo ndiyo makundi ya majina katika Kiswahili ambayo yanaitwa ngeli. Kwa hivyo kama nilivyosema awali, ngeli ya awa ndiyo nitapata kuiangazia. Ngeli hii ya awa hujumuisha na kuorodhesha majina yote ya viumbe wenye uhai wa damu na roho. Majina haya ni kama vile ya wanadamu, wadudu, samaki, malaika, ndege au nyuni. Kwa hivyo wanafunzi, majina haya ndiyo huorodheshwa katika ngeli ya awa. Ninaposema wanadamu, haijalishi jina la mwanadamu limeanza vipi. Kumbuka kwamba wanadamu tu aina tofauti tofauti. Kwa mfano, utapata wale ambao pia ni walemavu kama vile viziwi, viwete na kadhalika. Haijalishi jina limeanza vipi, alimradi ni mwanadamu ama ni wanadamu, basi wataorodheshwa katika ngeli ya a wa. Ukiangazia pia wadudu, utapata kwamba kuna wadudu ambao majina yao yanaanza kwa ki na kadhalika. Kwa hivyo haijalishi majina hayo yameanza vipi, yataorodheshwa katika ngeli ya awa. Mfano wa wadudu natumai kwamba unaweza kuwafahamu. Kwa mfano tuna kiroboto, kuna kiwavi, kuna kipepeo na wengine wengi ambao unaweza kuwataja. Samaki vilevile, malaika na ndege au nyuni ni katika ngeli ya a wa. Kwa hivyo hebu tuangazie tunavyoendelea na kipindi chetu. Ngeli hii ya awa ukitaka kuitambua vizuri, tazama mifano ifuatayo katika sentensi. Kwanza unastahili kutambua kwamba majina katika ngeli ya awa huchukua upatanisho wa kisarufi a katika umoja na wa katika wingi. Kwa hivyo huu ni mfano wa kwanza. Ukitazama picha pale utamwona mnyama ambaye anaitwa kiboko. Kwa hivyo katika sentensi utasema kiboko amezama majini. Kiboko amezama majini ni katika umoja. Katika wingi viboko wamezama majini. Kwa hivyo mfano huu ambao nimekupa utautungia pia katika majina mengine katika ngeli ya awa, na hivyo utakuwa umeendeleza Kiswahili chako kwa ufasaha. Hebu tazama mfano wa kipepeo anapaa katika umoja, na katika wingi tunasema vipepeo wanapaa. Kipepeo anapaa katika umoja, katika wingi vipepeo wanapaa. Mfano wa tatu, tazama. Samaki anaogelea, wingi samaki wanaogelea. Narejelea tena, samaki anaogelea, wingi samaki wanaogelea. Kwa hivyo utapata kwamba neno samaki litaorodheshwa katika ngeli ya awa. Kwa hivyo usiongee Kiswahili shagalabagla ukisema kwamba samaki inaogelea. Sema samaki anaogelea, wingi samaki wanaogelea.
Mfano wa nne. Mfano wa nne nimetumia nomino malaika. Kwa hivyo tutasema kwamba malaika ananilinda iwapo ni umoja. Wakumbuka ile hadithi ya Danieli alipotupwa tunduni mwa simba. Kwa hivyo unaweza kumtazama pale chini, aha, malaika anamlinda pale. Kwa hivyo tunasema kwamba malaika ananilinda, na wingi tutasema kwamba malaika wanatulinda. Malaika wanatulinda katika wingi. Mfano wa tano ni upi? Mfano huo wa tano nimemteua ndege ama nyuni ukipenda. Ndege yule unayemtazama pale anaitwa mbayuwayu. Kwa hivyo akiwa pale angani tunasema kwamba anapaa. Mbayuwayu anapaa, wingi mbayuwayu wanapaa, wingi mbayuwayu wanapaa. Hivyo basi mfano huo kumbuka kwamba utaendeleza vivyo hivyo iwapo unarejelea ndege yeyote, ndege yeyote awe ni kuku, aha, awe ni mwewe, awe ni kipanga. Kumbuka kwamba majina hayo niliyoyataja, basi hiyo ni jamii ya ndege. Kumbuka kwamba kuna wale ndege ambao wanafugwa nyumbani na vile vile ndege ambao ni wa mwituni. Kwa hivyo unapotungia sentensi usitunge sentensi shagalabala bagala ukisema kwamba kuku imechinjwa na kadhalika. Sema kuku amechinjwa ili wengi tuseme kwamba kuku wamechinjwa. Ukiongea Kiswahili hivyo basi utakuwa unakiendeleza vizuri na utakuwa unajiandaa vyema katika mtihani wako. Haya, baada ya kuelekeza vile, ningependa ukajaribu maswali yafuatayo. Ningependa ukajaribu maswali yafuatayo. Na maagizo ya maswali yenyewe ni kama yafuatayo. Andika wingi wa sentensi zifuatazo. Andika wingi wa sentensi zifuatazo. Sentensi ya kwanza ni mtoto analilia chakula. Mtoto analilia chakula. Sentensi ya pili, ng'ombe alichinjwa jana. Ng'ombe alichinjwa jana. Kisha sentensi ya tatu ambayo utaiandika katika wingi ni kama ifuatavyo: samaki atavuliwa. Samaki atavuliwa. Kuvuliwa ni kule kutolewa kwenye maji. Kumbuka hivyo. Samaki atavuliwa. Sehemu ya nne, kiroboto ni mdudu hatari. Kiroboto ni mdudu hatari. Kiroboto ni mdudu hatari. Kisha tano, malaika anaishi wapi daima? Malaika anaishi wapi daima? Kumbuka kwamba sentensi hizo zote zimezingatia majina katika ngeli ya a-wa. Yamezingatia ngeli ya a-wa, majina ya viumbe wenye uhai wa damu na roho. Kwa hivyo iwapo basi ulikuwa mwepesi wa kusikiliza na vilevile ukawa mwandishi wa kasi, huenda umeyajibu maswali hayo vizuri, na hebu basi tazama majibu yafuatayo. Basi iwapo ulikuwa mwepesi wa kuandika na mwepesi vilevile wa kuelewa, majibu ya maswali ambayo nilikuwa nimekupa awali ndiyo haya. Nambari ya kwanza, watoto wanalilia vyakula. Nambari ya pili, ng'ombe walichinjwa jana. Nambari ya tatu, samaki watavuliwa. Samaki watavuliwa. Kuvuliwa ni kule kutolewa kwenye maji. Kisha sehemu ya nne, viroboto ni wadudu hatari. Viroboto ni wadudu hatari. Na swali la mwisho, malaika wanaishi wapi daima? Malaika wanaishi wapi daima? Kwa hivyo iwapo ulipata kuendeleza hivyo kama nilivyoendeleza mimi, pongezi kwako, umepata alama 5 kwa 5. Kwa hivyo usione izara wala usiaibike siku yoyote ile kujifunza Kiswahili, kwa sababu Kiswahili vile vile chaweza kuwa chimbuko hasa la pato lako siku zijazo. Shukran sana kwa kujiunga nami, na ningependa kusema kwamba vipindi vingine vizuri vyaja, ujiandae na vile vile ukapate kujifunza mengi pamoja nami. Shukran.